Timu ya Simba inapitia kipindi kigumu sana na wachezaji wake wanapitia kipindi kigumu sana. Viongozi wa Simba usiseme, mashabiki mtaani hali ngumu, wanahitaji madaktari wa kisaikolojia kwa sababu ni rahisi kupata ugonjwa wa afya ya akili kama upate usaidizi mzuri ama una misingi bora. Inawezekana unachokiona kwa Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone, Clatous Chota Chama ni ambacho kinaendelea katika timu, maana msuguano ni mkubwa sana na wachezaji wanapitia kipindi kigumu kama hicho. Tuko na Ami Ninje, huyu ni kocha wa timu za vijana za Nottingham Forest, anakaa pia kwenye benchi la ufundi Nottingham Forest. Anatueleza hizi changamoto za magonjwa ya afya ya akili ama wataalamu wa saikolojia walivyo muhimu kusaidia hizi timu huko barani Ulaya, na tukiangalia pia changamoto ambayo iko nyumbani Tanzania.
Wachezaji ni binadamu kama mimi na wewe, unaona eh? Hata wewe hapo kazini kwako ukiwa watu wanapiga simu kukosoa, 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 kesho yako utataka kwenda kazini, si ndio? Sababu kila siku tunakukosoa au unatukosoa. Sasa hao wachezaji haiwezekani kesho kama mchezaji mbaya. Unaona bwana, haiwezekani kesho kama mchezaji mbaya. Na unaposema mfano Simba kuteremka kiwango chake, mimi nimeangalia highlights ya mechi ya Simba na Yanga. Simba alikuwa the best katika mechi ya mwisho, mbona wamefungwa? Na mimi support Simba la support Yanga, hizo timu sizipendi. Lakini nimeangalia tu highlights ya mechi kidogo nikaona Simba made chances, naona bwana, lakini hawakuzitumia chances za Yanga. Yanga wamepata chances zao wamezitumia, lakini leo watu wanahukumu kwamba Simba walikuwa wabovu. Hapana, ukiangalia ile game vizuri, Simba walikuwa kwenye top top performance, ila tu hakupata matokeo. Sasa kuna mambo mengine unawaachia washabiki wenyewe wazungumze, unaona. Lakini Luis Mozambiki ni mchezaji mzuri, unaona bwana. Sasa inawezekana naye anapitia hayo hayo, akienda kwenye mitandao kwenye mnamsema vibaya, akienda huko viongozi wake wanamsema vibaya, hawezi mchezaji akaflourish kwenye mazingira ya negativity, unaona bwana. Sasa lazima kutafuta wataalam ambao wanaweza kuwasaidia wachezaji wakiwa kwenye hiyo dilema. Sasa nyumbani, kwa sababu hatuna utaratibu wa mtu kwenda kusema mambo yake ambayo yakiwa hayaendi vizuri, kwamba bwana, mimi naomba mnisaidie kidogo, mimi naona kiafya au kiakili kucheza mpira sasa hivi siko vizuri. Ukienda hivyo tunaonekana uko weak. Sasa tujaribu kutafuta wataalam wa kusaidia wachezaji wakiwa katika mazingira hayo, lakini sio kwamba Simba imeperform vibaya katika mechi ya mwisho na Yanga, they were very very good. Unaona, sasa tujue tu, wajua mashabiki nyinyi na utamaduni wenu wa kupata matokeo. Sisi wengine tunaangalia development of players, unaona matokeo yatakuja tu, lakini ukiona kwamba timu imecheza vizuri haijapata matokeo, kama mwalimu unashukuru, unaona, alafu unatafuta mechi zingine ili ujipange zaidi, unaona bwana. Ila kama nilivyosema, ma psychologists sasa hivi katika modern football ni watu muhimu, unaona, na kama nilivyosema mtaala upo hapo, watu wasome, wajifunze, unaona, na ikiwezekana zije CPD, coach personal development kutoka nje, watu waje kutusaidia. Na mimi kila siku niko na TFF karibu, nawaambia kama wanahitaji huo msaada, mimi niko tayari kutoa msaada. Kama watataka msaada kutoka kwa mtu mwingine, maana yake saa nyingine nini mpaka mzungu aje kusema, mkimwona mzungu basi ndio muamini zaidi kushinda mtu Mtanzania mwenzenu. Lakini all in all niko tayari kusaidia katika mambo yote haya.
Mechi ya dabi ambayo umegusia, kuna mfano wa kijana Hussein Kazi ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu. Alifanya kosa baada ya kuchukua nafasi ya Inonga, na katika kuweza kuelezea picha nzima ya Simba kupoteza, kocha alizungumza kwamba sabu iliwagharimu kwa sababu aliingia, alienda kufanya makosa, na hata baada ya mechi mchezaji binafsi alionekana kujilaumu kwa matokeo ya mchezo, kama alichangia kwa asilimia kubwa sana kwa zaidi ya Yanga penalty. Na baada ya hapo hakuna anaonekana kujaribu kumweka sawa kisaikolojia kijana. Wengi wamekuwa wakimlaumu kwamba kosa aliyofanya ilikuwa ni kosa hatarishi. Hii inawezekana inachangia kuwaona baadhi ya wachezaji wanakuwa bora msimu mmoja na baada ya msimu unaofuata hawaonekani. Tatizo sio kiwango peke yake, ni kukosa watu wa kuweza kuwasaidia wachezaji wetu kwenye upande wa saikolojia.
Sasa ukiulizia, ukiangalia hiyo penalty, huo mpira umekuja kwenye box peke yako au kuna sehemu umetoka mpaka umefika kwenye box?
Kuna sehemu ulitoka.
Kwa nini hawakupress huko kutolazimisha mpira kufika kwenye box? Kwa nini alaumiwe mtu wa mwisho ambaye amefanya makosa wakati timu ina wachezaji 11? Kwa sababu huo mpira hujatoka tu nyuma, umepigwa na kipa puma, umetoka kwenye box. Kuna sehemu umepita pita huko mpaka umefika kwenye box, si ndio bwana? Na yeye akafanya poor decision kwa sababu alikuwa maybe Maybe haja warm up vizuri, unaona, akafanya poor decision, kamgonga mtu, imetokea penalty. Lakini siku zote lawama inakuja kwa mtu wa mwisho. Kwa nini na kwa hivyo? Kwa sababu sisi tunaangalia mpira unakodunda, hatuangalii mpira ulikopita huko, umepitaje huko mpaka umefika pale mwisho. Unaona? Sasa kwanza nimshukuru mchezaji kwa kuchukua responsibility, kwa sababu wachezaji wachache sana wanaweza kuchukua majukumu kusema kwamba mimi hili kosa langu mimi. Unaona? Hakutaka kuwaweka wenzie katika mazingira mabovu, na hiyo kuonesha kwamba mchezaji amekomaa. Unaona bwana? Lakini unamsaidia vipi huyo mchezaji sasa baada ya hilo kosa? Kwa sababu najua sasa hivi magazeti yenu mna vituko vyote vyote, mtakuwa mnamtukana huyo mchezaji, afai, aondoke, sijui na nini, unaona eh? Sasa mnamsaidia vipi kumrudisha katika hali yake ya kawaida ili katika mechi zingine awe bora zaidi? Unaona bwana? Sasa huo ndio utamaduni ambao inabidi sisi tubadilike kidogo, tusilaumu kwenye point reference ya mwisho kabisa, tuangalie kabla hiyo penalty haijafika pale kwenye box. Huko nyuma kuna watu wengine walifanya makosa mangapi mpaka ule mpira umefika pale. Na ndakupa example ya miaka karibuni, mimi nilikuwa na timu ya Kilimanjaro, kuna mpira nilikuwa namwambia Mzaminu akabe katikati hapa, akufika kwenye mpira, mpira ukaenda kwenye boksi, beki wangu akapigwa chenga na timu ya Zanzibar, ikaingia goli. Lakini kama Mzaminu angefanya ile kazi yake huku, ule mpira usingefika kule. Unaona bwana? Kwa hiyo lakini nyinyi kwa sababu washabiki, nyinyi mnaangalia mpira unakodunda, amwangalii mpira unakopita kwenye njia gani mpaka unafika kule. Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani tu ni kujaribu kuinvest kwenye watu ambao wanaweza kusaidia wachezaji na vile vile si wenyewe kuwa wa kweli. Unaona bwana, kwa sababu mchezaji anachukua responsibility ya kusema kwamba yeye ndo kaifanya timu ifungwe, lakini timu ilikuwa na wachezaji 11. Unaona bwana, na wengine ambao kwenye benchi, unaona bwana. Kwa hiyo ni responsibility ya timu nzima, sio ya mchezaji mmoja.
Lakini huko kwenu England kuna mfano halisi wa beki wa Manchester United Harry Maguire ambaye amekuwa akidhihakiwa kweli kweli, utani mwingi kwenye mitandao ya kijamii, uwanjani amekuwa kama mchezaji ambaye hakubaliki na mashabiki wengi. Hebu tufahamishe namna gani ambavyo benchi la ufundi la Manchester United na haswa timu ya taifa England wamechangia kuhakikisha mchezaji anarudi katika hali ya kujiamini na kuweza kupambana hii vita kali ya saikolojia.
Sasa ndio hicho ninachosema, kwa sababu mwalimu ameshamwamini Harry Maguire, unaona bwana, kwa sababu kama ameshinda mechi nyingi kwenye anapocheza national team, unaona. Kwa hiyo hata watu wakibosema, yeye anamwamini kwamba bado mchezaji wake ni bora, na ndio maana anaendelea kucheza na ndio maana anaendelea kufanya vizuri. Lakini kwenye macho ya watu wengi mnaweza mkamuona kama hafai, lakini haiwezekani mchezaji akawa mbaya kwa wiki moja wakati amecheza karibuni miaka 5, miaka 6. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba nyinyi kama washabiki, nyinyi kama wachambuzi, mnakuwa na fikra tofauti na mwalimu. Mwalimu ndo anafanya naye mazoezi week in week out, anajua kwamba mchezaji huyu nikimweka atanisaidia vipi katika uwanja, unaona bwana. Kwa hiyo hata nyinyi mkipiga kelele kwamba kama mimi naamini kwamba huyu atanisaidia, basi mimi nitamweka tu, hakuna jambo lingine. Lakini sasa ile imemsaidia mchezaji vile vile kupata confidence kwamba kuamini kwamba mwalimu wangu ananiamini hivi, basi na mimi siwezi kumwangusha. Sasa hizo zote ni part of psychology, jinsi gani una build psychology ya wachezaji na vile vile unamkuza kama kuwa kiongozi bora anapoingia kwenye timu.